I'm good.
Pesa umepata kwa mfuko?
Nimepata.
Nyumbani ni wapi?
Side za Garingiro.
Garigido. Ehe. So uli apply aje? How did you apply?
Nilisikia ilikuwa ina trend online. Though ulikuwa unasikia kuna mtu maybe anasema ni scam, hakuna story kama hizo. So mi nika dial venye ulikuwa unaambiwa uapply *254. Nika apply, kuna hizo nini ulikuwa unaulizwa. Nika go through.
So wakati wewe ulisikia ati hii kitu ni scam, ukasema tu wachana na scam, wacha nijaribu.
Hapana, sikuamini ni scam kwa sababu juu hata hizi story, kuna hii time pia ilikuwa story na affordable housing venye ilikuwa imeanza, watu walikuwa wanasema haiwezi saidia watu, but for me I'm a beneficiary juu tulilaunch hiyo nini hiyo boma yetu ya Nanyuki.
Yes.
When you ukiweka hiyo stone ya kwanza, in fact nilikuwa hapo.
Hapo Nanyuki.
Nilikuwa hapo ukilaunch hiyo nini ya kwanza. So pia mi naweza sema nilibenefit. So venye nilisikia hii story ati ni scam, na nikiona hiyo ingine pia watu walikuwa wanasema ni scam, ati oh hakuna kitu kama hiyo. So vile nika go through.
Ukaona vile ile affordable housing ilikuwa real, ukasema hata hii.
Yeah, nikajua pia hii itajipa. Na bado pia watu walikuwa wanasema ati oh sijui lazima ni connection ati kwa chief, ati sijui lazima ukuwe unajuana na chief ati ndio uandikwe, story mingi.
Yes.
But mimi hakuna connection, nili go through, ilikuwa too fair.
Uka apply.
Lakini sasa before hiyo sasa story ya Nyota, juu nilikuwa na ka project, nilikuwa nalisha kuku za kienyeji, of which zilikuwa zinafanya vizuri juu nilikuwa nauza mayai.
Okay.
So nikajua nikipata chance ya kupata hii do, si unaona itani boost to nini, itanisukuma mbele. So vile niliitwa training, so bado nilikuwa najua hizo do zikikam kuna venye maybe naongeza kuku hivyo at least i expand. But sasa niko na request moja. Juu hata hiyo siku ingine tulipatana, nilikuwa naomba Mungu tupatane siku ingine tena. Na sasa tumepatana leo.
Masi, ehe. Ndio.
So kuna shida moja. Mimi niko na hii project ya kuku na for now saizi nafuga though ni kwa plot ya mtu, na unajua kuna zile challenges, maybe kuna tenants wanasema oh kuku nini nini. Sasa mimi nilikuwa nasema juu Mr.
Wanasema ati kuku inawapigia makelele.
President umeamua kuinua youth with one heart. Mimi nilikuwa tu na request moja, mkiweza shikana na fireman at least to get me somewhere. Sijui, unajua hiyo kitu ni kitu naweza itani, maybe niko na hiyo passion na nataka kufanya hivyo. So you can get me a place maybe kakuota hivi ya plot, munijengee hapo nifuge kuku, mimi nitashukuru.
Haya, Masi, eh?
Yes.
Sasa sawa Masi, tumekusikia. Lakini sasa nikuulize. So utaenda kuinua hiyo biashara yako ya kuku?
Na hii pesa kwanza napanga juu kuna mtu nilikuwa nimetafuta mwenye ananiuzianga tukuku, nilikuwa tu nimeambiwa immediately tu pesa ikikuja hivi naongeza tukuku.
Ulikuwa na imani itakuja?
Kabisa nilikuwa najua kwanza venye niliona hiyo video huyo madam alikuwa amesema date 7 ati hiyo pesa December tutapiga sherehe. Nikajua hiyo date 7 nitakuwa nimejipanga. So nilikuwa najua immediately hiyo pesa ikikuja hivi. Na kwa hata nilikuwa nisha make order na huyo mzee nikamwambia nitafutie kuku kama 10.
Haya, sawa sawa Masi. Inaonekana lakini wewe uko na mpango kali. From where I see.
Kali sana. Mkini-support nitaenda mbali na sitarudi. Najua ukishikana wewe na waheshimiwa kwanza Mwangi Kiunjuri nimemuona pale, mambo yangu iko sawa, nitatoka hapa nikiwa sorted.
Haya, sawa Masi.
Nimeshukuru.
Tutapangana. Haya, tuko na mrembo, tuko na jamaa mwingine hapa. Aha. How are you, my dear?
Poa.
Uko salama?
Eh, Pauline Gathoni.
Unaitwa nani? Ehe, Pauline. Bari Pauline.
Nzuri.
Unatoka kaunti gani?
Laikipia.
Laikipia.
Eh.
Ehe. Naona mmepiga look bana. Wewe noma sana. Umenipiga kompe.
Ah ah.
Ehe, sasa nieleze ilitokaje, ulishughulika na hii Nyota namna gani?
Mimi niliona TikTok.
Oh, kwa TikTok.
Eh, nika apply, tukagoja, tukaitwa na chief, tukatumiwa message tuende kwa chief, nikaenda, tuka verifyiwa, alafu tukaitwa training, tukaenda.